Huku matayarisho ya kukamilisha na kusahihisha mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE yakiendelea, kesi zinazoshukiwa kuwa za udanganyifu zinaendelea kuibuka kila siku. Wanafunzi wawili wamenaswa na simu tano za rununu miongoni mwao katika shule ya upili ya Eastleigh, kaunti ya Nairobi.
At Eastleigh High School we have two students who have been found with phones. They have been found with about five phones. Fortunately, in this area we have enough security officers. So the DCI team have already seized the phones. They are going to process them and they will then advise us on what they find, because that will determine our next course of action. But as for the students, we'll process them as an irregularity in terms of having phones in school during exams.
Inaaminika simu hizo zilinuiwa kutumiwa katika udanganyifu kwenye vyumba vya mtihani, huku waziri wa elimu Profesa Magoha akishikilia kuwa hakuna uwezekano wa watahiniwa kufaulu katika wizi wa mtihani, kwani ana imani katika mikakati ya usalama iliyowekwa.
To compromise the exam. But we have arrested them and we have been ahead of them. So this is to encourage all the other students and other stakeholders, including parents, that your children will be treated fairly. I think it's a business that is an underground business. I was watching certain things overnight where people are submitting all manner of fake chemistry practical papers, and yet the real practical paper has just been released this morning. And even having the paper doesn't help you because you still have to titrate and you have to show how you have calculated and gone to where you are going.
Wakati huo huo, Magoha amesema kwamba uchunguzi utafanywa wakati wa kusahihisha mtihani ili kubaini wanaoshukiwa na wizi wa mitihani. Vile vile, walimu na wasimamizi wa mtihani katika vituo vyote vya mitihani vilivyopatikana na kesi za majaribio ya udanganyifu au kupatikana kwa vifaa vilivyopigwa marufuku kama vile simu za rununu watafanyiwa uchunguzi na kufunguliwa mashtaka iwapo watapatikana kuhusika katika kuwasaidia watahiniwa kukiuka sheria.
That they have been arrested. The full force of the law will follow its course. And then, of course, in addition to the administration, if you are a teacher, the Teacher Service Commission will have one or two things to say. And if you are a policeman, in addition to the law, the Police Service Commission may have one or two things to do. So I would not be the right person, but all I can tell you is that we are telling the public that if you are a teacher who is cheating in exams, we don't need you. You can go elsewhere. And the law will follow its course.
Wanafunzi hao wawili wa shule ya upili ya Eastleigh wataruhusiwa kufanya na kutamatisha mitihani yao huku uchunguzi ukiendelea.
As we have some officers who are coming to handle that, so we'll not speculate. They will be allowed to sit their exams as normal, but the issues will move on as we go along.
Damaris Kitavi, Undugu TV.